Karibu Mama Alice Ng'ang'a kutoka Thika. Karibu.
Asante sana Rais wetu mpendwa Bishop Ben. Asante sana, tulikuwa na wewe hapa Sunday na tukasoma hapa na Mheshimiwa Kawanjiku na Mheshimiwa Kagombe, na tukaahidi ya kwamba tukiwa na Mheshimiwa King'ara ya kwamba rais atatembea na ametembea, na asante sana rais. Ya pili, Your Excellency, ya pili ningetaka kusema ya kwamba vile Mama Bishop ambaye akumalizia kukuambia next month wako na Women's Conference na iko na wamama 2000 na wametualika na Anne wa Muratha. Sisi tungetaka chief guest awe our first lady ndio asome na hawa wamama 2000. Hiyo conference wanga kubwa sana na wamama wangefurahia sana. Wamama wa JCM oye! Wamama wa JCM oye! Mungetaka mama wa taifa asome pamoja na sisi? Mungetaka mama wa taifa asome pamoja na sisi? Asante sana Your Excellency, akisoma na sisi tutafurahia sana. Na hiyo ingine ambayo tunataka kusema Your Excellency, ya kwamba maendeleo ya hapa kwetu Kiambu tumeiona na macho. Your Excellency, tunataka kusema ya kwamba mtu akitoka Thika saa 4 am akitaka kufika Nairobi saa 2, traffic jam uanga kubwa sana. So this expressway, it is for all of us ambao tunatumia super highway. Ya pili, Your Excellency, pale kutoka Muthaiga kuelekea Ndumberi, tafadhali hiyo barabara ya Kiambu Road pia hiyo jam wanga inaanzia asubuhi inafika jioni. Your Excellency, wacha nikuongezee ingine. Unaona kufika hapa kwa Bishop wetu Ben, hapa hii barabara ukikuja nao zamani, hii imetoka pale Ruaka. Ukitufungulia hiyo barabara ikuje yote ishikane na Kamakis, hapa kwetu maneno itakuwa shwari, kwa sababu there is a lot of traffic. Your Excellencies, zile soko ambazo ulitupatia sisi kama watu wa Kiambu, they are 29 in number. I want to tell you when we are here, we are at 80% all of them to completion. Ndio wamama mboga wale tuliwaambia bottom up waweze kupigia biashara kwa hizo soko. Your Excellency, tena mimi nimetembea hii Kiambu pale kwetu Thika kama wajumbe, tulikuja kule State House tukakuambia ya kwamba ile uwanja wetu wa stadium ulijulikana kwa miaka mingi sana ya kwamba siasa yote inapikiwa pale Thika, na ungeangalia hiyo stadium ikuwa kwa hali mzuri. Tunataka kukushukuru siku ya leo kwa sababu umetupatia capacity ya 10,000 sitting. Hiyo ni maendeleo ile tunasema tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, kwa sababu watu wa Thika wameona hizo barabara. Mimi kabla niketi, Your Excellency, nimekuambia nimetembea hii Kiambu. Pahali ambapo kuna sasa shida kubwa sana ni pahali panaitwa Matangine Road ya kuenda pale Kimbo. Tafadhali tupatie hiyo barabara, na ingine inaitwa Ndarugu Nyashava Road. Tunakushukuru siku ya leo Your Excellency, kwa sababu wakati ulikuwa umekuja pale panaitwa Gatundu North, ulitupatia barabara ya kule Githunguri ambayo inaitwa Karia, ilikuwa inasumbua watu sana. Tunataka kuambia asante, contractor ndio anaenda kuingia next week. Asante sana Your Excellency. Your Excellency, nikiwa hapa JCM iko mbele ya Ngai, sisi hatutachoka kupatia Bishop chakula ya kuangalia wakongwe. Tutaendelea kuangalia ikũmbĩ rĩa Ngai, tũtiĩnoga kuheana ikũmbĩ rĩa Ngai irio. Bishop witũ, nilikuambia Sunday nikiwa hapa, wanjĩrire hapa kwa hii madhabahu Ũyũ nĩ tĩri mũnoru na mũndũ wothe arũgama haha nĩ arathimagwo tĩri-inĩ mũnoru. Na tena ukasema siku ya leo ukihubiri, King'ara alitaja kidogo ya kwamba kila mtu na maono yake, na mtu asiambiwe sio maono yake. Rais William Ruto asingekuwa tangatanga, angekuwa rais wa Kenya. Na mimi Mama Alice Wambui Ng'ang'a, Mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha gavana, na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante sana.
Asante Mama Alice Ng'ang'a. Haya, tuwe watulivu. Mheshimiwa Rais, nilisahau kidogo kumjulisha government spokesperson wetu ambaye ni mtoto wetu wa hapa Ruiru, Mheshimiwa Isaac Mwaura, alikuwa mbunge wetu hapa Ruiru na ndiye spokesperson wa serikali yetu. Mheshimiwa Rais, pia nimesahau Mama Wangui B, alikuwa anasimama women rep jirani yetu pande ya Nairobi. Mheshimiwa Senator Kogi, kuja dakika moja tu usalimie watu sababu wewe ni mshirika kwa hii kanisa.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, na itifaki zote za kazi zinazokuheshimika, Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. JCM. Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa tu dakika hiyo moja, sababu waheshimiwa bunge wameongea, wamesema mambo ya miradi na maendeleo, na wakasema vile serikali inafanya. Yangu itakuwa tu moja, sababu hili ndio kanisa langu. Hawa wanarika wa JCM ni zaidi ya 5,000. Wanakujanga hapa kusoma hii TVET iko hapa, na baada ya kusoma hapa wamewekewa na Bishop mahali wana watch game, wako na television hapo. Sasa ile tu kitu moja walikuwa wamenituma Mheshimiwa Rais kwako, ndio nataka nikuongeleshe hawa wakisikia Bishop, nataka kuongelesha rais hiyo dakika moja. Hawa wanarika walinituma wakaniambia, sababu wewe unatuambia wewe ni rafiki wa rais, tunaomba tu kwa hii kanisa wanataka waweze kuadvance kwa hiyo television na wapate gaming zingine hapa kwa kanisa, kwa sababu kuokoka si kuboeka. Wakimaliza wanatulia hapa, na wako na budget yao. Waliniambia wameweka budget ya milioni 3, ukituchangia hapo itakuwa sawa. Mungu awabariki, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiye seneta wa Kiambu 2027.
Asante Senator Kogi. Si Bishop ametuambia kila mtu aitike mwito alioitwa.
Senator Kogi ameitika na najua tuko na aspirants wengi. Hatuna nafasi sababu tuko kanisani ya kuwajulisha wote. Mheshimiwa Rais, unajua kwa chama chetu cha UDA tulisajili aspirants wengi sana na bado wanaendelea kujisajili ambao wanataka kuomba viti kwa chama.